Sasa Jordan, simu yangu si unayo? Kwa nini hujanipigia simu Jordan?
Inspector, nimejaribu kukupigia simu kadha wa kadha, lakini nilikuwa sikupati. Mimi ningefanya nini sasa?
Sikia Jordan, katika kazi yangu watu wa namna hiyo nimekutana nao wengi sana. Wengi sana. Na nakumbuka ushawahi kuniambia kama Chiko ni mtu mmoja mjanja mjanja sana. Huenda akakuona akaanza kukuletea mapicha picha. Sure.
Unataka kuzungumzia nini Inspector?
Jordan, kitu ambacho ukijui wewe, huyu ni mjanja mjanja, anataka kuikimbia hii kesi.
Yeah. Oh.
Hapana Inspector, kwa sababu hata Dolini mwenyewe alisema kwamba yule mtu akikaa anaongea ongea tu peke yake, anaongea na mtu ambaye haonekani. Hii inamaanisha kabisa kwamba huyu tayari ameshachanganyikiwa. Chiko yupo kwenye akili zake za utimamu,
Jordan, kesi hizo nimekutana nazo nyingi sana. Yaani mtu kuekti uchizi. Hizo kesi nyingi sana nimekutana nazo.
Hata siku moja sijawahi kutamka ya maneno mbele yako.
Sikia Jordan, unaweza ukanipeleka au maeneo uliyomuona Chiko?
na ndio maana nilikupigia simu Inspector.
Aya yamenizidia, aya yameninogea, aya
Bwana Odoku, jambo la kumshukuru Mungu ni kuwa mtoto wa Tasha amepatikana. Amepatikana akiwa salama salmini. Ila mtu pekee ambaye ananiumiza kichwa mpaka dakika hii ni huyo mpumbavu Kilamba. Yaani jamaa imefikia hatua ambayo hashauriki, ni kama mtu ambaye hana utimamu wa akili. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hapo awali, nimemshauri ajiue kama alivyotaka, na mpaka dakika hii tunavyozungumza, bwana Kilamba nishamblock na sina mawasiliano naye, maana siwezi kuwa na rafiki mpuuzi ambaye hajitambui. Mwache apotelee
Kai, unajua nilitamani kukushauri kipindi kile, lakini nafikiri tulikosa muda. Unajua kimsingi wazo lilompatia Kilamba halikuwa sahihi, kwa maana huwezi kujua wakati ule alikuwa katika mafikirio gani. Pengine ulipomwambia jiue na angejiua kweli, alafu baadaye ikawa ni simanzi na mawazo kwako. Mimi nafikiri iko hivi, familia ya binti ilimchukulia Kilamba kama ni mtu ambaye ana utani mwingi kuliko kuwa serious, na ikaona ni bora imtajie mahali kubwa ili iweze kupima kiwango chake cha userious. Kwa hiyo sasa mimi ningekuomba uchukue nafasi hii uende kwenye familia ya binti na ujaribu kuzungumza nao. Pengine wewe wanaweza wakakuchukulia huko serious sana kuliko Kilamba, alafu ukawaomba wapunguze mahali, kwa sababu hili ni swala la nusura. Unaweza ukalipa kiasi alafu baadaye ukamalizia,
hapo. Ndugu yangu, ongea point. Wazo lako ni zuri sana. Basi mimi nitafanya kama ulivyoniambia, alafu tutaona outcome itakuwaje.
na kama itashindikana hivyo, ofisini pale kuna watu, kwa hiyo tunaweza tukapitisha mchango, chochote kitakachopatikana tukalikamilisha hili swala. Mimi nafikiri ni rahisi tu kama kumsukuma mlevi.
Ni kweli hata hilo wazo pia sio baya, maana ni jambo la hekima.
nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi.
Mtaniacha na simanzi kubwa sana. Nilitamani walau mumalize mwezi mmoja tu, nafsi yangu ifarijike zaidi, ila kulingana na majukumu sina jinsi kulipokea hili na kutoa Ruksa kwenu kubwa, naomba Mwenyezi Mungu tu awatangulie na wafikishe salama nyumbani.
Asante Mwile, unachokisema ni kweli. Hata nasi pia tulikuwa tunatamani iwe hivyo, lakini kule tunakoishi tuna changamoto kubwa, na changamoto yetu si nyingine. Kama unavyojua maisha ya kijijini huwa tunaishi kwa kilimo. Sasa tukifanya kosa kidogo tu, wafugaji wameingiza mifugo katika mazao, hiyo ni hasara kubwa, au sivyo mke wangu?
Ni kweli mume wangu. Mama Tasha, kama unavyojua Mwile, tumekaa kwa raha, kwa furaha. Mimi mwenyewe nitamani tuongeze hata mwezi, tukae hata miezi miwili mpaka mitatu. Lakini alivyoongea mume wangu ni sahihi. Sisi watu wa kijijini kama unavyojua, maisha yetu yale mengi ni kilimo, si ndio? Sasa tumeondoka sisi haraka sana, hatujaweka mazingira vizuri. Kwa hiyo lazima turudi twende tukaangalie maisha ya kule. Unajua hapa ni kwetu, muda wote tutakuja.
Mimi nina maoni yenye sura tatu tofauti kwa Mr. Tasha. Mr. Tasha, wewe mkeo Zatiti hayupo tena duniani na Tahiri ndiye kiunganishi chetu. Mimi naomba huu ndugu wetu usije ukavunjika.
Odi. Wewe Kilamba wewe.
Nani? Ulikuwa huku bwana, nasafisha tumbo. Ah! Kaibei, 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 Kaibei.
Vipi ndugu yangu?
Hapa bwana, safi na salama. Karibu.
Asante sana. Da. Hakika ni jambo la heri kukuona bado upo hai na ni mzima wa afya.
Unajua nikwambie kitu Kaibei? Yaani nimekaa nikafikiria, mimi nikajiona fala sana, nikajiona mjinga, mpumbavu, bwege. Yaani inawezekana vipi jambo langu mwenyewe la kuoa mimi nikakupe majukumu wewe ya kutoa mahari Kwa nini nisipambane mwenyewe? Nikasema kwa sababu mimi ndo nataka kuoa, basi hakuna sababu yoyote ya kumkabidhi mtu hayo majukumu. Wacha nijipambanie mwenyewe, nitakapojipata basi ndo nitafanya maamuzi ya kuoa. Kwa naomba unisamehe sana Kai, nilikuwa nakuonea bure, nakupa jukumu ambalo sio lako. Mimi ndo muoaji bwana. Yaani ifikie kipindi hawa watu wa pembeni pembeni waamue tu kukusaidia, lakini anza kwanza kujipanga wewe. Kama mtu kaja na mchele, kaja na soda, lakini wewe ndo wa kwanza kuanza kabisa kushikilia hilo jambo. Kwa hiyo bwana, naomba unisamehe katika hilo.
Nafanya kazi za ndani.
Usijali ndugu yangu. Kwanza safi sana kwa kulitambua hilo. Hii inaonyesha dhahiri shairi kuwa umekuwa na unajitambua. Sasa bwana Kilamba, mimi nilikaa chini nikatafakari.
Naam.
Ila kila nikifikiri nafsi yangu ikawa inanisuta. Nikaona kama sijakutendea haki ndugu yangu. Na kila nikifikiri nafsi yangu ilikuwa inanisuta. Maana nilikutelekeza ndugu yangu, Nilikuacha uteketee kwenye uso wa dunia hivi hivi. Kwa hiyo kwenye kurekebisha makosa nikaona nichukue hatua mbadala. Na hii yote ni kwa ajili ya kukunusuru wewe na kwa maslahi yako binafsi. Kwanza utanisamehe kwa kufanya hili jambo bila ridhaa yako. Mimi bwana, kusema ukweli nilienda kule kwa bibie Somoe.
Unasema ulifanya nini uli?
Nilienda nyumbani kwa kina Somoe kule anapoishi.
Sasa kae, mbona hapo sijakula? Yaani wewe ulienda kwa kina Somoe.
Sasa ndugu yangu, huelewi nini hapo? Nimeenda nyumbani kwa mpenzi wako, kuna shida gani?
Ya, endelea endelea baba.
Nimeenda nyumbani kwao kwa ajili ya lile jambo lako. Kwa hiyo nikaitisha kikao, alikuwepo Somoe na yule mjomba wake Sukari Robo. Na kwa taarifa njema, kile kipengele cha milioni 4 wamekiondoa na wameridhia wewe kumuoa bibie kwa mahari ambayo mtakaokubaliana nyie sasa. Sasa kwa upande wangu mimi binafsi nikaa na wasiwasi na ule mjomba. Kwa hiyo nikamuita Somoe pembeni private kuongea naye. Na yeye mwenyewe kwa kinywa chake kakubali wewe muoe kwa mahari yoyote ile. Na kizuri zaidi hata kwa masahafu. Bure kabisa. Kwa hiyo bwana, hongera sana. Hapo kinachotakiwa ni maandalizi ya ndoa sasa.
Ati wachukucha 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 wachukucha.
Vipi bwana, ushaandaa kanzu nini kabisa, upo tayari?
Sikiliza bwana Kai bwana. Unasikia? Tena nisikilize kwa umakini. Wale ni majambazi. Wale ni majambazi. Tena wale ni majambazi wakubwa. Wale wameweka system ya mtaji. Lile duka lile. Yule Somoe ni duka. Kwa hiyo kama ni duka, mtaji wanaotafuta kwangu. Sasa mimi siko tayari kuwapa mtaji wa milioni 4. Nikaanzishia tu mtaji, sio nataka kafungwa kitu gani? Hiyo sahau baba. Mimi nishatoka huko. Sawa eh? Na nikuhakikishie tu kuanzia leo mimi Kilamba Ukwaju sitaki tena kusikia jambo la Somoe. Wabaki na duka lao. Mimi sio hivyo bwana.
Sasa ndugu yangu, mbona unakuwa kigeugeu sasa? Si juzi tu hapo ulikuwa huwezi kuishi bila Somoe unamlilia lilia. Sasa leo hii nimeenda kukurahisishia kila kitu, unanigeuka. Wewe bwana una matatizo kusema ukweli.
Sasa
Wewe haupo timamu.
aha, sasa hii ni kudhihirisha kwamba niko timamu. Hii ni kudhihirisha kwamba niko timamu kamili. Ai, alhamdulillah.
Wewe una mwanamke ambaye anakupenda. Sasa mambo gani unafanya Kilamba?
Kula chuma hicho. Kula chuma hicho.
Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi.
Hapana kamanda, sio kweli. Itakuwa unanidanganya. Ni kweli kabisa Chiko amefariki?
Kwa nini nikuongopee? Nimeshuhudia kwa macho yangu Chiko amegongwa na pikipiki na amefariki.
Basi sawa afande. Nashukuru sana kwa taarifa yako. Asante sana. Mama! Mama!
Nini wewe unaita nini mtoto na analala huku?
Mama njoo mara moja kwanza.
Makelele ya nini bwana, anambembeleza mjukuu wangu mimi?
Mama, wewe njoo kwanza nikupatie taarifa mama yangu. Yaani nina furaha isiyo kifani hapa.
Mwanangu kuna nini? Haya nakuja. Wewe unamjua wewe. Akitaka kulala anataka ukimya.
Sawa mama, lakini mimi nina furaha kweli kweli. Yaani taarifa natamani hata nizimwage tu, niongee kwa sauti kubwa hadharani kila mtu asikie.
Una furaha gani kiasi hicho mwanangu?
Yaani mama huwezi kuamini.
Yule dhalimu ambaye ameyatesa maisha yangu katika dunia hii. Nilihangaika, nimeishi kwa tabu. Leo hii nimepokea taarifa hapa kwamba amefariki.
Ila Baba umenipa moyo wa subira, lakini
Unamaanisha Chiko amefariki?
Sasa mama unafikiri atakuwa ni nani mwingine? Ni yeye Chiko.
Tasha, usipende kusikiliza maneno ya uzushi. Nani amekupatia hizi taarifa?
Mama, huyu mtu ananipatia hizi taarifa hawezi kuongopa, yani anatoa taarifa ambazo zina ukweli ndani yake. Ni yule afande. Mama furahi.
Mwanangu, babangu, Mungu ni mwaminifu na ahadi zake anapokuahidi huwa anazitimiza. Na leo ametimiza kukufuta kilio cha machozi yako mwanangu. Asante Mungu.
ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi, kwake ndo nimesha. Nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh,
We, Kilamba. Hivi ni macho yangu au naota? Kilamba. Huyu si Jasmine huyu?
Ndo mwenyewe huyo.
Shem.
Ah, shemeji. Za masiku ulipotelea wapi shemeji?
Nzuri tu Shem, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe.
Ah, mimi naendelea vizuri. Unazidi kunawiri tu, yani tofauti na mwanzo nilivyokuona.
Hata wewe Shem, naona mambo si haba.
Eh? Ah, kawaida, wewe ndo unazidi kuwa mweupe.
ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi.
Umemwona mtoto huyo? Mtoto kama Mwarabu bwana. Kwa sasa hivi usinichukulie poa poa bwana, na mimi mwepesi kidogo. Inaitwa moja moja. Moja moja chama.
Shem, ninashukuru Mungu leo umekuja ukae nikupikie ule ushibe, yani leo nitakupikia chakula hiko.
Ah. Limeisha hilo shemu. Kwanza nilimisi sana madikodiko yako eh. Hebu subiri kwanza, yale mambo yetu yapo.
Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna.
Mambo gani Shem? Yale miogo.
Ayo ayo. Uhakika?
Hayo yapo.
Sukari hapa.
Hebu subiri kwanza bwana Kilamba. Hivi imekwaje kwaje hapa kwa Jasmine? Yaani amekuja vipi hapa nyumbani?
Hiyo inakuwa
Wewe pumbavu mwenzangu.
Anayajua mengi yaliyo moyoni mwangu, minaogopa kuchiti, atamwaga siri zangu. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu
Tasha baba.
Halo baba, habari za huko?
Salama, habari za mjini huko?
Huko ni salama tu, shikamoo.
Marhaba, mwile mwenzangu wa jambo.
Mwile mwenzako pia jambo. Sasa baba, kuna taarifa moja nzuri sana ambayo mimi na familia yangu tumeipata, tumefurahi sana. Kwa hiyo pia nilikuwa nahitaji nikupatie babangu.
Taarifa gani?
Yaani ni kwamba baba, yule mtu ambaye kila siku alikuwa anatusumbua anamaanisha Chiko, ni amefariki.
Eh?
nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali Ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utoto tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani,